Usiwe na hofu Ramso. Mimi naitwa Sonia, yule binti ulionihitaji mchana.
White SHELLA, White SHELLA, White SHELLA, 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 White SHELLA, White SHELLA, White.
We ni nani? Unatoka wapi? We ni nani? Ah, ah, oh, ah. We ni nani? Unatoka wapi? We ni nani? Unatoka wapi? Mbona ghafla na kuona katika himaya yangu, hata sifahamu mwenzako, sifahamu. Usijejazia nyuki katika hekalu langu. Sonia, Sonia, oh, basi ona, usijepata majanga, kuna kiumbe kinaitwa chala, chala mama. Usijepata majanga, kiumbe kinaitwa chala, chala mama.
Mwanisebe, kusola kwai?
Ah, shangazi. Jua fika sijai kuja hata siku moja. Kwa nini uniulize mimi tunaenda wapi? Hali ya kuwa wewe ndio unakujua huko.
Mi sawa nakujua na, lakini nilikuja zamani. Ah, nimekumbuka. Twende hivi kwanza.
Jamal kama Jamal. Bila shaka tayari kuna kitu kimeshakukuta. Naona bichwa limejaa hili karibia na kupasuka. Shida yote ya nini?
Nikwambie kitu ndugu wangu. Unajua kile ulichokuwa nakisema nahisi kinaendana na ukweli. Lakini kwangu mimi naona kawaida tu. Niko sawa.
Nikunje tena shati yangu. Si ndo zako? Sikia nikwambie kitu kimoja. Siku zote huwa siku za mwezi na 40. Nilikwambia tangu hapo kabla kuhusu yule binti. Na usitaki kuniambia kwamba hujui alipoenda.
Sonia, mbona unalia? Tangia muda ule umefika hapa, wewe ni mtu wa kulia tu. Shida ni nini?
Mimi nikiangalia siwezi kubaki pale, kwa sababu kwanza mjomba anachuki na mimi, ananichukia. Alafu Jamali nilimchukulia kama kakaangu ambaye amenisaidia, lakini leo amenitamkia kama ananipenda.
Kwani wewe Jamali uko naye vipi?
Jamali ni kakaangu wa hiari.
Ha! Nilijua tu. Kwa sababu wewe mtoto mzuri kama wewe, uwe na kaka kama yule. Yule kibaka, yule mshenzi yule, yule muuaji. Eh? Kwa nini hakutaki kimapenzi? Alafu wewe yule ni mshenzi sana yule. Yule ni mbwa. Sasa naomba pokee begi lako ili uingie ndani.
Naona mpaka yale mabavu, yale majigambo yako wapi leo? Hmm? Nishakwambia tangu hapo kabla. Yule binti sio sahihi. Assume that muda huu ninavyoongea na wewe yupo kwa Afande Shabani. Nafanya kama unavyomjua Afande Shabani. Akiamka asubuhi, umo. Akienda mchana akimbizana na vibaka, akichoka akirudi umo. Sikiliza ikifika usiku. Umo. Umo. Wewe muda huo upo chumbani kwako umekumbatia mto unalia kama mtoto.
Sawa. Unachozungumza ni cha kweli, lakini kwangu mimi siwezi kukipa nafasi. Japokuwa wanasema unaweza ukamthamini mtu sawa, alafu baadaye akakulipa mabaya. Na hisi hili ni baya alilonilipa Sonia. Lakini simuwazi, ila kinachoniumiza kichwa kwamba sijui wapi alipokwenda. Japokuwa nilijaribu kumfuatilia lakini sikujua wapi alipokwenda. Mimi nikwambie kitu kimoja, Kabaselo. Mimi niko sawa. Naomba niende nyumbani nikapumzike.
Hamna shida, ila unafaa kuwa msanii wa drama. Sababu unaniigizia aliyakuwa sura yako inaonyesha. Sikia nikwambie kitu kimoja. Acha ujinga. Siku zote usije kumfadhili mtu ambaye ana faida kwako. Shtuka bro.
Dada, kanisumbua leo huyu. Kanisumbua. Yaani naenda mbele, yeye yuko nyuma. Namvuta mkono na kuja naye hadi pale. Dakika unamkuta tena yupo nyuma. Kanisumbua. Hey, yaani sisemi.
Kwa tundu lake hajaacha tu.
Amwachie nani?
Mbona mpiga mtoto?
Tuachane na hayo dada yangu. Hivi unajua kama babake Man 7 anaumwa? Tumezunguka sana kwa waganga dada, ili apone. Tumeambiwa inabidi apatikane yule msichana alikuwa anaishi naye.
Mbona mtihani mkubwa?
Ila tumeambiwa tukimpata huyo msichana atapona.
Ramso.
Wewe ni nani na jina langu umelijuaje?
Usiwe na hofu Ramso. Mimi naitwa Sonia, yule binti ulionihitaji mchana.
Nigwe nilambe asali yangu, maneno ya Wakulungwa aliyosema Katimbili. Kama nilivyokuambia, kesho unakwenda mjini, utakutana naye huyo mtu, nitakupa dawa yangu, utampulizia. Ukishampulizia ataanguka, akishaanguka utampaka miguuni, nyingine utampaka usoni. Umenielewa?
Eh, nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa mganga.
Sawa. Ndolyo kondokelia mwecha mwemweji walilo. Seke tule ngoma kwa juu ngoma mahepe goma la wachawi tumeliona. Kwa hiyo dawa yangu itakuwa na masharti makubwa, na ukikosea basi mambo yote yataharibika. Umenielewa?
Eh, nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa mganga.
Mbake shika kwa mikono miwili. Shika, usiogope. Ukikosea masharti utaniweka mimi hatatani, sawa?
Vipi shangazi?
Hamna kitu, ila kesho asubuhi na mapema twende tukamtafutia Tuju.